E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana kwenye Sports Update tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishia siku hii ya leo. Kwenye Sports Update, fahamu kwamba kesho kutwa itakuwa siku ya Jumatano Aprili mosi 2026. Ligi Kuu Bara inatarajiwa kuendelea, ambapo kwa mwezi huo pekee hadi kukamilika kuna kitu kinaweza kuamuliwa kwa baadhi ya timu ambazo zinashiriki ligi hiyo. Hadi ligi inasimama kupisha michuano ya kalenda ya FIFA, Yanga ilikuwa kileleni mwa msimamo ikikusanya pointi 38, wakati KMC kiburuza mkia ikiwa na pointi 8. Timu hizo mbili na nyinginezo zimecheza mechi 15 za duru la kwanza. Simba pekee ina mechi pungufu ya moja ikishuka dimbani mara 14. Lakini pia JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Namungo, Dodoma Jiji, Mashujaa na Tanzania Prisons zimecheza zaidi, ambapo kila moja imecheza mara 17, yani imecheza mechi 17. Kwa kifupi, timu hizo 16 zinazoshiriki ligi hiyo msimu huu, asilimia kubwa hivi sasa zimeanza hesabu za duru la pili, ikiwa ni kipindi cha kuweka mambo sawa kuelekea mwisho wa msimu. Wakati hesabu zikianza kuwekwa sawa, mwezi Aprili kwa kiasi kikubwa imeshikilia hatima ya kukimbilia ubingwa, lakini pia kujiepusha na janga la kushuka daraja kwa zile timu nne ambazo mbili za nafasi ya 15 na 16 zinashuka moja kwa moja, huku zile 13 na 14 zikimalizika kucheza mtoano wa kuwania kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kule juu kwenye msimamo ukiweka kando Yanga, Simba inafuatia ikiwa na pointi 31, kisha Azam ikiwa na pointi 29, huku Singida Black Stars iliyopo nafasi ya sita ikitokea imeshinda mechi moja ili kuwa sawa na Mtibwa Sugar kimchezo, basi itapanda hadi nafasi ya nne ambayo inashikiliwa na JKT Tanzania iliyocheza mechi 17 na kukusanya pointi 28. Kwa sasa Singida Black Stars iliyocheza mechi 15 imekusanya pointi 25, wakati Pamba Jiji iliyopo nafasi ya tano na pointi 25 imecheza mechi 16. Sasa vita ya juu iko hivi. Kwa mujibu wa ratiba ilivyo, vinara Young Africans katika mwezi Aprili inatarajiwa kucheza mechi tano za ligi kabla ya kukutana na Simba ambapo itakuwa ni Mei 3 mwaka huu, ikiwa ni baada ya duru la kwanza kumalizika bila kufungana. Kwa safari hii Simba itakuwa mwenyeji. Katika mechi tano za ligi mwezi Aprili, Yanga itaanzia nyumbani Aprili 4 kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, kisha Aprili 8 itaifuata Pamba Jiji, Aprili 16 itarejea nyumbani kuikaribisha Mbeya City. Mechi hizo tatu Yanga itacheza bila golikipa wake namba 1 ambaye Djigui Diarra aliyepewa adhabu ya kusimamishwa mechi tatu kwa utovu wa nidhamu. Baada ya hapo itakuwa mgeni wa KMC Aprili 19 na kumalizia nyumbani dhidi ya Coastal Union Aprili 30. KMC nafasi ya 16, Tanzania Prisons ipo nafasi ya 15, Mbeya City ipo nafasi ya 14, Coastal Union iko nafasi ya 13. Ndio wapinzani wa Yanga katika mechi za mwezi Aprili waliopo kule chini wakipambana kuondoka kwenye hatari ya kushuka daraja, wakati Pamba Jiji nafasi ya tano ikihitaji kupambana kulinda rekodi ya kupoteza mechi za nyumbani msimu huu baada ya kuwa ya pili nyuma ya Yanga kwa kukusanya pointi nyingi nyumbani msimu huu. Pamba Jiji nyumbani msimu huu imekusanya pointi 19 katika mechi 9, wakati Young Africans inazo alama 22 katika mechi 8. Ukija kwa upande wa Simba, mechi za Aprili ni Mzizima Dabi dhidi ya Azam itakayochezwa Aprili 5 ambapo itakuwa ugenini. Kabla ya hapo Aprili 2, 2026 itaikaribisha Coastal Union. Kwa mwezi Aprili Simba itacheza mechi sita ambazo ikikamilisha kabla ya kukutana na Yanga zitalingana michezo. Hivyo kuchanga kwao karata vizuri kutawafanya kuingia dabi ya Kariakoo akiwa juu ya Yanga au karibu zaidi na kufanya mchezo huo kuamua nafasi ya kwanza. Hivi sasa Yanga imeiacha Simba pointi 7 ambapo pia zinatofautiana michezo miwili. Endapo timu hizo kila mmoja itashinda mechi zake za Aprili, basi zitapokutana tena kwenye dabi Mei 3, tofauti ya pointi itakuwa ni moja pekee ambapo Yanga itakuwa juu ya Simba. Mechi zingine kwa Simba kwa mwezi Aprili ni dhidi ya Fountain Gate ambapo itakuwa ni Aprili 9 ugenini, dhidi ya Namungo itakuwa ni Aprili 15 ugenini, dhidi ya JKT Tanzania itakuwa ni Aprili 19 nyumbani na dhidi ya Tanzania Prisons itakuwa ni Aprili 29 nyumbani. Azam na Singida Black Stars ambazo msimu uliopita zilimaliza nafasi nne za juu kwenye msimamo, nazo mwezi Aprili zina mechi za kimkakati ikiwemo moja inayozikutanisha zenyewe. Mechi hiyo itapigwa Aprili mosi, siku ambayo ligi itaendelea, huku Singida Black Stars ikiwa mwenyeji. Kumbuka mechi ya duru la kwanza zilishindwa kufungana. Mechi nyingine za Singida Black Stars kwa mwezi Aprili ni dhidi ya TRA United itakuwa ni Aprili 5 ugenini, dhidi ya KMC itakuwa ni Aprili 8 nyumbani, dhidi ya Mashujaa itakuwa ni Aprili 16 ugenini, dhidi ya Pamba Jiji itakuwa ni Aprili 20 nyumbani na dhidi ya Mtibwa Sugar itakuwa ni Aprili 30 nyumbani. Kati ya mechi hizo sita, Singida Black Stars itacheza nyumbani mara 4 huku mbili ikienda ugenini, huku rekodi za nyumbani msimu huu ikiacha maswali mengi, kwani tayari imefungwa dhidi ya Yanga na Simba mfululizo. Kwa Azam ukiondoa zile mbili zinazofuata dhidi ya Singida Black Stars Aprili 1 ugenini na dhidi ya Simba Aprili 5 nyumbani, zingine ni dhidi ya Mbeya City Aprili 9 ugenini, Dhidi ya JKT Tanzania itakuwa ni Aprili 16 nyumbani, dhidi ya Namungo itakuwa ni Aprili 20 nyumbani, dhidi ya TRA United itakuwa ni Aprili 30 ugenini. Jumla mwezi Aprili ni mechi 6 kama ilivyo kwa Singida Black Stars na Simba. Yanga pekee ndiyo timu itayocheza mechi 5. Lakini pia tuangazie vita kule chini. Kati ya timu ambazo zipo karibu kushuka daraja ni KMC yenye pointi 8, ikiachwa 5 na timu ambayo inayofuatia Tanzania Prisons na Mbeya City zenye pointi 13 kila mmoja, huku Coastal Union ikiwa na pointi 15. Timu hizi zinapambana kutoka kule chini, lakini KMC ndio timu yenye mtihani zaidi, kwani mechi 16 zilizopita imekusanya pointi 8, ambapo wastani wake ni kwamba kila baada ya mechi mbili ndio inakusanya pointi 1. Katika mwezi Aprili KMC ikiteleza kidogo tu pengine itashuka daraja mapema zaidi, huku ratiba ikionyesha itacheza mechi 5 dhidi ya Mbeya City Aprili 3 ugenini, dhidi ya Black Stars itakuwa ni Aprili 8 ugenini, dhidi ya Tanzania Prisons itakuwa ni Aprili 14 nyumbani, dhidi ya mabingwa watetezi Young Africans itakuwa ni Aprili 19 nyumbani, na dhidi ya Fountain Gate itakuwa ni Aprili 28 nyumbani. Katika ratiba hiyo KMC itacheza na timu mbili zinazopambana zote kutoka kule chini ambazo ni Tanzania Prisons na Mbeya City. Pia timu mbili zinazopambana kule juu, Yanga na Singida Black Stars. Lakini pia dhidi ya Fountain Gate ambayo nayo haipo mbali kwenye mstari wa kushuka daraja. Hivi sasa ni ya 12 kwa tofauti ya pointi moja tu na timu ambazo zilizopo kwenye kucheza mtuano. Hivyo ndivyo ambavyo vita ilivyo baada ya ligi kuu Tanzania bara kurejea, ambapo itakuwa ni Aprili mosi bwana. Vita ni kubwa sana, bingwa atajulikana kuanzia hapo kwa sababu kuna michezo ya hatma, lakini pia wataoshuka daraja wataonekana kuanzia hapo. Maoni yako ni yapi kwenye mwezi huu Aprili, vile ambavyo ligi unaiona? Niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Hawa KP Auto Color bwana, pia wanatuma mizigo mkoani, yaani pale ambapo unapoagiza rangi yako basi au unapoagiza bidhaa zao zitakufikia kwa uaminifu mkubwa. KP Auto Color wanauza rangi original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo utapata rangi bora aina mbalimbali kama metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty zote kwa bei nafuu. Na pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila kukosea makosa, yani rangi ile ile bila makosa. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, au wewe pia ni mmiliki wa gari, leo hii kupata rangi bora kwa ajili ya mteja wako, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.